E bana, hii hapa ni Nego Media TV Online. Kama kawaida, Kashifu Reverse Levie Mokofya, nyuma kamera ni Kimbunga. E bana, tuko na wazee wenzangu. Wazee wenzangu kama unavyoona wamedamsha hapa. Tunataka tupige story moja mbili tatu na wazee wenzangu. E bana, kushoto hapa ninaye mzee mwenzangu. E bana, mambo vipi?
Shwari baba.
Inakuaje?
Poa.
Unyama?
Unyama mwingi.
E, umeua mwanangu.
Kama kawa.
Hivi tunataka tujue hapa mmekusanyika kwa lengo gani hasa?
Kwanza sisi tupo hapa kama wazee wenzangu.
Ndio.
Tumekuja kumuona mke wetu ambaye aliachwa na mzee mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wazee wenzangu tumeona tuje kumwangalia mke wetu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kuja kumwangalia mke wetu pamoja na watoto.
Sawa. Sawa, tumepiga story na moja ya mke wa mzee mwenzangu hapa, ametuambia kwamba wazee wenzangu ni watu wa hekima sana. Tunataka na wewe tuambie moja ya siri kubwa ya wazee wenzangu na mafanikio makubwa ya wazee wenzangu ni nini?
Waswahili unasema kwamba ukiona kuna mwanaume amefanikiwa, jua kuna mwanamke mwenye akili huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mwanamke ameshawaambia kwamba wazee wenzangu tuna tabia hizi, basi we piga mia mia.
Kweli kabisa. Hongereni sana.
No comment.
Sawa, umetuambia kwamba mmekuja hapa kuangalia mke wa mzee mwenzenu ambaye alitangulia mbele za haki. Kipindi msiba unatokea wa mzee mwenzangu ambaye alituacha hapa, ninyi kama wazee wenzangu mlipokeaje hii taarifa?
Hakuna msiba ambao huwa unafurahisha siku zote.
Ndio.
Siku zote unajua msiba unauma. Na kuachwa na mzee mwenzetu ambaye alikuwa mtu wetu wa karibu, kijana mwenzetu, mpambanaji mwenzetu, ilituuma sana binafsi.
Ndio.
Na mpaka leo inatuuma. Na tunamkumbuka sana, na ndio maana unaona bado tunafuatilia familia yake kwa ukaribu.
Poleni sana kwa msiba.
Tushapoa sana.
Asante. Kaka vipi?
Poa bana.
Inakuaje?
Shwari kabisa.
Unyama.
Unyama mwingi kama kawaida.
Na wewe ni mzee mwenzangu. Nataka nijue kwenye wazee wenzangu wewe ni kama nani kwenye kundi?
Kwenye wenzangu mimi ni kama vile mshauri.
Kama mshauri.
Yeah.
Naona umekuja kumwangalia mke wa wazee wenzangu.
Ndo kawaida hiyo.
Hivi wazee wenzangu tungi zinapanda kweli?
Mdogo mdogo sio sana. Waga mambo ya mzee wenzangu waga ni ushauri tu.
Huwa ni shauri.
Kawaida.
Hivi kuna siku moja wazee wenzangu mshawahi kwenda sehemu afu mkaaga nyumbani kwamba bana leo sisi wazee wenzangu tuna sherehe, kwa hiyo hatuje nyumbani leo tunaenda kulala? Ushawahi kutokea siku kama hiyo?
Ya waga vinatokeaga, maana cha kwanza mzee mwenzangu waga ni family.
Ndio.
Ina maana mke wangu namwambiaga moja mbili tatu bana, huku kuna tatizo fulani, kuna kasherehe fulani inabidi twende. Tunajumuika sisi wote na wanawake na wake zetu.
Okay.
Ndio tunakuja kama vile mzee mwenzangu kwa pamoja.
Asante sana.
Ina maana hilo sio shida kivipi.
Asante sana. Bwana kaka vipi?
Safi.
Inakuaje?
Poa.
Unyama?
Unyama mwingi.
Wazee wenzangu.
Wazee wenzangu, nembo ya mtaa.
Hivi wazo la wazee wenzangu lilianzishwa na nani?
Wazo la mzee mwenzangu lilianzishwa na jamaa anaitwa Saidi.
Anaitwa Saidi. Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Nimeona hapa mko kama watu wanne au tuseme watano. Hivi kundi hili linawakilishwa na wanaume wangapi?
Kundi hili limewakilishwa na wanaume 7.
Wanaume 7.
Ambao tuko hapa Afrika.
Ambao kwa Afrika. Kwa hiyo kuna wengine wako Mamtoni.
Wengine ambao wametangulia Mamtoni na mzee mwenzetu ambaye ametuacha hivyo yani.
Ndio. Sasa tunataka utujue au watu wajue mzee mwenzangu, kundi ambalo liko tofauti na makundi mengine. Kwa nini mkamua kuwa pamoja na wake zenu msitafute wadada wengine wa mtaani?
Kitu cha kwanza hichi kitu yani mzee mwenzangu, hii nembo hii ni familia.
Familia.
Na ndio maana sisi hatutaki kuchangamana na watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu tukija kuchangamana na watu wengine inaleta changamoto. Umeona kwenye kuishi, umeona sisi tushazoeana. Tushafahamiana, kiufupi hatuwezi tukachangamana na watu wengine.
Mfano kabisa mtu akasema bwana, mimi nimeona mlichokifanya ni kitu kikubwa na waombeni na mimi niwe mzee mwenzangu. Kuna taratibu gani ambazo mtu anatakiwa kufuata?
Yaani kiufupi mzee. Yaani sisi, yani kumweka mtu mwingine kwenye kundi letu hapa hamna kabisa.
Ndio. Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa sababu sisi tunaishi kama familia, kama nilivyosema, tunaishi kama familia na hii ni familia yani itaendelea kuwepo. Wazee wenzangu wataendelea kuwepo leo na kesho pia wataendelea kuwepo. Ndio maana sisi hatutaki kumuongeza mtu mwingine.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kundi? Kwa sababu sisi wote ni binadamu na kuna changamoto zake, mkiwa pamoja au mko sehemu tofauti tofauti, changamoto gani ambazo umeiona kwenye kundi la wenzangu mpaka sasa hivi bado kabisa hamjalisolve vizuri?
Sisi hatuna changamoto. Kweli watu mkiwa mnaishi waga kunatokeaga changamoto, lakini kiufupi tunavyoishi sisi wazee wenzangu waga hatuna changamoto. Tunaishi kama familia.
Kwa hiyo mambo yenu yanaishaga kiume.
Hey, tunaishi kama familia sisi na wake zetu kiufupi.
Haijawahi kutokea kabisa mzee mwenzangu akamuuzi kabisa mpaka kabisa akasema mimi bana yule bana hapana kabisa, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho.
Kwenye kundi la wazee wenzangu wewe ni kama nani?
Mimi kwenye kundi ni admini, pia mimi ni mchunguzi.
Hivi hapa mke wako yupo hapa kwenye kundi?
Mke wangu yupo, takosaje kuwepo na mke wangu? Takosaje kuja na mke wangu? Mke wangu yupo. Umeona eh? Kwa sababu hii ni familia.
Ndio.
Na kama hii ni familia inahitajika tunaishi pia na wake zetu moja kwa moja kwenye kundi letu. Umeona? Kwa sababu sisi ni wanaume, tukija kuwaweka wanawake wengine inakuwa changamoto nyingine. Umeona? Kwa sababu wanawake wana vishawishi.
Sasa wazee wenzangu, kwenye tuulize kwanza kidogo, sasa hivi ni vijana, vipi michepuko hapa na wake zetu, hizi swala tunalisuvuje?
Michepuko sio dili mwanangu.
Sio dili.
Mtu ukiwa kwenye ndoa afu uwe na mchepuko sio kitu kizuri.
Hongereni sana.
Unakuja kuiharibu ndoa yako.
Kwanza niseme tu poleni kwa msiba.
Ya, tumeshapoa, tumeachwa na mtu ambaye alikuwa ni muhimu kwetu sisi wazee wenzangu. Pia tuna masikitiko ya kupotea, yani huyu jamaa ametuachia pengo kubwa. Bwana Tambwe ametuachia pengo kubwa sisi kama wazee wenzangu. Pia ya kazi ya Mungu haina makosa, tunaendelea kumwombea alale salama yani.
Asante sana. Kaka vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima.
Mambo anaenda?
Nyama sana.
Wewe ni kama nani kwenye kundi la wazee wenzangu?
Mimi ni mwenyekiti wa wazee wenzangu.
Kwa hiyo wewe ndio unawakilisha wazee wenzangu.
Yes.
Hongera sana. Majukumu ya wazee wenzangu, kwa sababu hao ni vijana, unaongoza vijana ambao umeendana umri, mko sawa sawa. Unawezaje kuwadumu vijana hao kwenye kundi?
Hamna, sweti tuna sweti kwa jua tuko umri moja na kuna wengine wananizidi umri. Wapo. Lakini ni ile tu waliniona tu ni mwenyekiti wao, ndio hivyo.
Hivi utaratibu mnaofanya huwa ndio mna kawaida yenu, na ishawahi kutokea mara ngapi mkafanya kitu kama hichi endapo labda mmepata changamoto kama hiyo, kama ninyi wazee wenzangu, mara ngapi mshafanya tukio kama hili?
Changamoto kama la msiba,
Kama la msiba au mwanamemba akapata changamoto labda kuumwa, huwa ni taratibu yenu au huwa mnafanya pale mpaka mtu anapokuwa amepatwa labda na msiba?
Ya changamoto, tuna changamoto ya msiba, hii ni kawaida yetu. Hata kama ukiwa umefiwa labda na mtoto, labda ukiwa umefiwa labda na dada yako, tunafanya kitu kama hichi. Lakini kwa hichi ambacho tumekifanya leo hapa ni kama ni ndugu yetu, rafiki yetu, tena mzee mwenzetu. Unaona? Lakini mtu yote akipata msiba, mwanamemba wa wazee wenzangu, tunafanyaga kwenda kumwangalia na tukiona chochote tunaacha.
Shukrani sana ndugu mwenyekiti. Tunataka utupe tu ushauri kama maneno mawili matatu, unashauri nini? Kwa sababu kuna makundi mengi hapo kambini na kundi nyingi sana zinaelekeza mambo kwenye starehe, lakini tumeona kundi lenu imekuwa tofauti, unajali sana jamii. Sasa haya makundi mengine, wewe unatoa ushauri gani kwa haya makundi mengine?
Yes, ni hivi, yani kila kundi ina mikataba yake na ina kanuni zake. Kwa hiyo siwezi nikawaingilia zaidi, kwa sababu kuna wengine kuna kundi wanaingilia, sisi tunajitenga kwenye pombe. Na kuna wengine hata kama wameunganika na wanawake wanafuatana humo humo kama kutongozana, yani kiufupi. Lakini kundi letu hatuko hivyo.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Hivi kaka admin, maana admin ndo anabeba kundi. Project ya wazee wenzangu au malengo ya wazee wenzangu au mna ndoto gani hapo baadaye au mnalenga kufanya nini hapo baadaye kama wazee wenzangu?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Sisi kama wazee wenzangu tuna vitu vingi. Ya, kuna watu ambao tushafanya nao kazi kabla ya nyie.
Ilikuwa media mbalimbali, tulitangaza biashara zetu ambazo waga tunazifanya tofauti na hapa nyumbani, ila kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja hapo baadaye. Nyie kaeni mkao wa kula, kwa sababu hili ni kundi la familia pia, tunawajali sana wanajamii wote wa hapa Nyarugusu na sehemu nyingine, kwa sababu hii ni big brand. Mzee mwenzangu ni brandi kubwa, brandi kubwa. Yani nyie kaeni mkao wa kula, kuna vitu vizuri vinakuja very soon.
Asante. Wadhamini wa wazee wenzangu nawaambia nini?
Wadhamini, tuna wadhamini wachapakazi ya J mzee mwenzangu, saluti sana. Ya Sadi Baba, Sadi Boy, wanangu mmeua sana yani. Ya Bwana Kipara, Zakayo, Mr. Kisinja. Mnaua bana, hao ndo wadhamini wetu. Tuwadhamini, tunawapenda na wenyewe wanatupenda. Ya, ni kitu cha kujivunia sana sisi kama vijana.
Sasa niwape hongera kwa kuwa vijana ambao mmeelewana sana. Mungu awabariki na muendelee kuwa na umoja kama huo. Neggo Media TV na mimi ni Kashifre. Ni Kashifre Devemo Kofi Ivese, nyuma ya kamera alikuwepo Kimbunga.